Barabarani, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, atatengeneza njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniambia ya kwamba wengine wakienda supermarket kununua vitu wakija wamejaa vizuri, kwa nini nyinyi Wakristo hata muonekani kuingia kwa mlango wa supermarket? Nikamwambia sikiza, kama ni mchicha wa supermarket umeoza. Bwana asifiwe. Nitaenda kwa kitaru nichukue mchicha fresh. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hakika heri nilale njaa, lakini kesho yangu hautaijua wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda upigie Bwana makofi mazuri. Haleluya! Haleluya! Si uchanganye na vigelegele. Hivi unajua kuna mtu amelala Makadara wewe? Bwana asifiwe. Kuna mtu mpendwa amelala Makadara anatamani akae tu asikize. Bwana asifiwe. Kuna mtu hana mguu anajaribu kutembea. Nikiwa pale Kongowea anabeba viazi wakati mmoja, nikaona ndugu anaenda hivi, anaenda hivi, kukawa kuna crusade pale mbele tu hivi, basi wimbo ukawa unawekwa na yeye anashangilia. Nasema na yule kiwete naye anashangilia nini? Hana mguu anashangilia nini? Lakini nikafikiria nikasema kwamba anahisi ya kwamba kuna mahali Mungu amemtoa. Bwana asifiwe. Hivi hatujakuja bure mahali hapa. Haleluya. Hata kama tunaonekana wawili, basi neema itafunguliwa juu yetu hivyo hivyo. Hata kama tunaonekana mmoja, neema itafunguliwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Nikaona kwa mtandao wa Facebook kuna jamaa fulani anahubiria wale wanaitwa taki. Bwana asifiwe. Wale wana shingo ndefu. Anasema ya kwamba hata kama wanadamu hawatakaa wanisikize, basi hata hawa wanyama watanisikia. Bwana asifiwe. Na hakika wanapiga sauti. Haleluya. Kuna mchungaji fulani rafiki yangu, siku moja nikamtembelea nikakuta anahubiria fiti. Nikamuuliza, kwa nini unahubiria fiti? Hauoni kwamba hakuna watu, nyamaze? Akaniambia kwamba maandiko yanasema hata wasipokuja wakae, hata kama ni mawe nitayahubiria na neno litasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nimeokoka na namtukuza Yesu, maana nimeona hakika kuna umbali amenitoa. Ukiniona nimesimama hivi basi ujue ni neema ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukiniona nimesimama hivi basi ujue ni neema ya Yesu Kristo imenizingira. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amelala Makadara anatamani tu akae asikize. Bwana asifiwe. Kuna mwingine hasikii, anatamani angalau ningesikia yule mtu anaongea nini. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine tumbo inauma, anatamani atulie na amani lakini hana. Bwana asifiwe. Lakini leo naona leo Mungu ametujalia. Haujali ni kwa nini haujakula chochote ukaja hapa, kesho yako hakuna mtu anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naiona kesho iliyopangwa na Mungu. Naiona kesho iliyopangwa na Mungu, kesho ya heshima iliyopangwa na Mungu, kesho ya heshima iliyopangwa. Naiona kesho,
Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba,
naiona kesho,
kesho iliyopangwa na Mungu, kesho ya heshima iliyopangwa na Mungu, kesho ya heshima iliyopangwa na naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na
naiona kesho, Haleluya! Haleluya! Kabla sijaingia kwa maandiko, napenda nikutie nguvu nikwambie ya kwamba hata Yesu alihubiri bila viatu. Bwana asifiwe. Sijaona mahali Biblia inasema kwamba akaenda akaoga akabadilisha nguo, lakini alipowekwa msalabani ile nguo iliporaruliwa, Biblia inasema kwamba ilipigiwa debe kuwa fasi ambacho halijaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikifaa inaitwa Otero, nitamtukuza Mungu hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Tutamsifu Mungu hivyo hivyo. Haleluya! Na neema ya Mungu itashuka na itatenda kazi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tuende kwa maandiko bila kupoteza wakati. Mathayo Mtakatifu 18:22. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo Mtakatifu 18:21 kuelekea. Baba, nakushukuru kwa neema hii.
Asante maana umetukutanisha hapa Bwana na lengo moja, ya kwamba tukutukuze, tukuheshimu tunapongojea kurudi kwako. Baba, tusaidie kulisikiza neno hili na kutii vile lisemavyo. Utupe neema na utupe nguvu Bwana. Tunapolisikiza neno hili Bwana, utupatie ufunuo, tutafakari mema yaliyotoka kwako. Asante, asante, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Biblia inasema ya kwamba kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosea pole. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu ndugu yangu akinikosea mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7. Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali mara 7 70. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Unajua katika maisha kuna watu ambao hawajui kusamea ni nini. Bwana asifiwe. Leo hii kwa muda huu napenda tuzungumzie tu kidogo kuhusu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpendwa hawajui kusamea ni nini. Haleluya. Sijui wewe ni mmoja kati yao watu. Kuna watu wameingiwa na roho ngumu hawajui kusamea ni nini. Hebu gusa jirani mwambie wewe, muulize wewe ni mmoja kati yao watu. Uliza tu jirani, wewe ni mmoja kati yao watu. Sikiza mpendwa, kabla sijaokoka nilikuwa na roho kama hiyo. Bwana asifiwe. Ilikuwa mwenzangu tukijibishana tu mara mbili tatu nasikia kumgonga mangumi. Haleluya. Lakini wakati ambapo niliokoka nikajua ya kwamba kunayo maisha tofauti ukitoka ulimwenguni ukija kwa Kristo. Haleluya. Ndipo nikawa na tafakari maisha yangu ya kitambo kabla sijaokoka. Nikakumbuka kuna wakati babangu alinichapa akachanganya mangumi akachanganya na viboko, nikatoka damu ya mapua. Bwana asifiwe. Nikiwa form 3. Na mimi nikasema ya kwamba nitakapokuwa mtu mzima baba sitakusamea, lazima nitalipa kisasi. Bwana asifiwe. Nikasema ya kwamba baba umenichapa kwa sababu mimi ni mtoto mdogo, lakini na mimi nikiwa mtu mzima lazima nitalipa kisasi. Bwana asifiwe. Hayo ni maneno niliyokuwa nayazungumza wakati nasoma, wakati nilikuwa sijaokoka. Maana nilikuwa najua ya kwamba mtu akikukosea na wewe unalipisha hapo kwa hapo, mambo yaishe, msonge mbele. Bwana asifiwe. Na kumbe sio hivyo, mimi sikuwa ninajua wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia baba, nikasema kwa moyo wangu, maana singeweza kumwambia. Nikamwambia kwa moyo wangu ya kwamba baba umenipiga mpaka nimetoka damu kwa mapua yangu. Hakika na mimi nikiwa mtu mzima lazima nitalipa kisasi. Bwana asifiwe. Maana nilikuwa najua wakati huo babangu atakuwa amezeeka na mimi nimeingiwa na nguvu. Bwana asifiwe. Nikasema ya kwamba babangu, hakika huyu ni mimi umetoa damu hivi, lazima na mimi nikiwa mtu mzima nitalipiza kisasi. Bwana asifiwe. Basi maneno haya sikuwa najua kwamba ni maneno ya uovu, maana nilikuwa sijamjua Mungu. Bwana asifiwe. Nataka hata wewe nikwambie kwamba kunayo mambo uliyozungumza wakati ulikuwa bado hujaokoka. Na hayo maneno leo hii ukikaa unatafakari wakati ule ulikuwa hujaokoka, unayaona kwamba ni maneno ya upuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule nikiwa form 3 mimi nikasema kwa moyo wangu, hakika mimi nikiwa mtu mzima, kwa sababu sasa hivi wewe ndio unanilipia karo, wewe ndio unanilisha, sitaweza kukufanyia chochote, maana hata una nguvu kunishinda. Lakini nikiwa mtu mzima, nikiwa na nguvu zangu, maana wewe unazeeka, lazima nitalipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka, nakumbuka mwaka wa 2000 wakati niliokoka, ndipo nikafundishwa neno msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba hata kama mmenifundisha neno msamaha, kunacho kitu siwezi nikaacha katika maisha yangu, kulipa kisasi ambacho babangu amenifanyia mambo maovu. Bwana asifiwe. Maana nakumbuka nilitoa damu nyingi sana na baba akaniacha akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba huyu mzee huyu ni adui, saa hii sitaweza kulipa kisasi hapa, ni lazima nitakuja kulipa kisasi huyu mzee akizeeka. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipomaliza masomo yangu mpendwa, nikakuja Mombasa, maana mimi nilikuwa na ile roho ya kulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasema ya kwamba wewe mzee lazima utazeeka. Nikienda Mombasa nikipata kazi ni lazima nitarudi kulipa kisasi. Hayo maneno hayakuwahi toka kwa akili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilipokuja Mombasa maisha yakanigonga. Kila mahali ambapo nikijaribu siwezi faulu. Nikiingia kazi tu, hata kama ni ya security, Nikifanya siku mbili tatu, naambiwa ya kwamba contract imekatika. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia kazi ya mjengo, mjengo ikawa ni ngumu. Nikiingia mahali pale hivi, mimi ndio napewa, naona kama napewa kazi ngumu, nabeba mawe kwa ghorofa ya tatu juu, kisha nipewe 150. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema maisha yamekuwa magumu. Ni kwa nini maisha yamekuwa magumu? Kumbe kile kisasi nilikuwa nasema nitalipisha babangu, kuna mambo yanazungumza hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie usiku wa leo ya kwamba kama ulikuwa umeweka kisasi na mtu ya kwamba mimi nitalipa kisasi, ujue ya kwamba hautafanikiwa katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wewe umeokoka, hautafanikiwa katika maisha mpaka utakaposamehe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi sikuwa ninajua hayo, nikawa nafanya kazi ngumu, nikawa hata nabeba maji, nabebea watu maji, wengine wananiambia pitia jioni, nikipitia jioni ananiambia pitia kesho. Nikaona maisha yangu yamekuwa magumu. Nikaja nikakaa nikatafakari, ni kwa nini maisha yangu yamekuwa magumu Mombasa, na watu ninaona wanafanikiwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa ninapata jibu, maana sikuwa nimefundishwa kuhusu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu ambacho wakati hujafundishwa haujui maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikimuoa mke wangu, maisha yakazidi kuwa magumu zaidi. Nakumbuka nikimwambia mimi nataka kwenda kwetu bara, sitakuja Mombasa tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tuliishi miaka 2, nikawa nimekonda. Hata waliokuwa wananijua wakati nilitoka bara, at least nilikuwa vizuri. Ni kitu gani kinakukula hapa Mombasa? Wachomba zangu wakawa wananiambia si urudi kwenu bara. Bwana asifiwe. Maana ulikuja ukiwa umenona, lakini leo hii unakonda, si urudi, maana maisha yamekuwa magumu. Nikasema ni ukweli, maisha yamekuwa magumu Mombasa. Heri kule kwetu nilikuwa ninakula, nilikuwa silipi rent, hakuna mtu ananigongea. Ni lazima nitakusanya kila kitu, nitarudi kwetu bara. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo nimetafakari hayo, nikiwa ninatembea tu kidogo tu hivi, siwezi sahau kule upande wa Majeoni huko kulikuwa kuna crusade imewekwa hapo. Kulikuwa kuna mchungaji fulani anazungumza kuhusu msamaha. Nikasema kwamba hata kama Yesu pia amekuwa hanisaidii, lakini angalau wacha nisikize, naweza pata ujumbe mahali hapa. Unajua kuna ule wakati ambapo nasema hata kama hili jambo halinifai, lakini wacha nione vile linaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wengi wetu tuliokoka hivyo. Bwana asifiwe. Unaenda tu hivi unakuta mkutano, unasema kwamba hawa ni wale wanaomba pesa, lakini wacha nione, maana naona sarakasi hapa. Basi hivyo kumbe Mungu amekuita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mpendwa, hilo neno lilikuwa langu. Bwana asifiwe. Basi nikasikia mchungaji anasema ya kwamba kama ulikosea mzazi, kama ulikosea mtu mzima, kama ulikosea mtoto, Mungu atafunga mlango, hautafanikiwa. Nikakumbuka kuna kitu kimoja, hata wafundishe namna gani, haya mafundisho hayo yananikwaza, maana mimi lazima nilipe kisasi nyumbani. Babangu alinitoa hakika damu za mapua, mimi nikatoka damu nyingi mpaka nikasirai, lazima yule mzee nitalipisha kisasi. Bwana asifiwe. Basi nikawa na roho ngumu, nikasema kwamba huu ndio wakati ambapo nastahili nirudi nyumbani, maana nimekuwa mtu mzima, niende pale tu hivi nimchokoze baba, tushikane mashati, nimgonge mbili tatu tu hivi, na mimi at least nipate amani. Bwana asifiwe. Kumbe mpendwa, haikwangi hivyo kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni maneno yangu ya upuzi yalikuwa. Haleluya. Niliporudi nyumbani, nimekusanya nguo zangu, mke wangu huwa ni mchonye. Bwana asifiwe. Nikamwambia wewe kwenu ni hapa Mombasa, mimi wacha nirudi Kisii, maana hata wewe umeona vile maisha yamekuwa magumu. Wacha nirudi Kisii, ikiwa nitaenda nitafaulu kule, nikirudi basi nitakutafuta, na ikiwa umeolewa utaendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa pale kwa nyumba, nikawa nasikia machozi yanatoka kwa macho yangu. Nikawa najiuliza, ni kwa nini maisha yamekuwa magumu? Ni kwa nini maisha yamekuwa magumu? Nikakumbuka kuna babangu ambaye tulikosana miaka ya nyuma, nilikuwa nasoma. Nikasema kwa moyo wangu, nikamuweka, nitalipa kisasi. Nikasema mpendwa, nitarudi nyumbani. Na nikirudi nyumbani sio kwamba nitaenda kumwomba msamaha, kwa sababu unajua kuna ile ukiomba mtu msamaha unaona ya kwamba atajiona kwamba yeye ni mkubwa. Nitaenda pale nimwambie mzee, ulinipiga nikatoka.